Block ambayo umepata, during that block kuna bonge la point la kuijia, yani nzuri zaidi, kwamba labda ningeandika wakati ule nisingeandika vizuri zaidi kama ninavyoandika sasa hivi. Umeelewa? Kwa yani ni kama vile unapewa break fulani kwamba chill kwanza, inawezekana hili dini halijatoka vizuri injini.
Yeah, na
Ukianza kuliandika kwanza, anza kusikiza madini yako mwenyewe, ni madini yangu haya kweli.
Kwenye kuandika kitabu, Kwenye kuandika kitabu kitu kigumu ni hizi hapa.
Sawa, mimi nitakuja kwenye kitabu yako.
Hii ni sura ya kwanza. Hii ni topic. Hizi ni subtopic. Umeona hizi? Kuzijua hizi ndio kitu kigumu. Umeona hivi? Ukishaviandika hivi vitu, kuandika inakuwa rahisi.
Kwa mfano yeah.
So kupata idea ya kwa mfano hapa kwenye hii sura ya kwanza, hatua sita za kuanzisha biashara hizi, njia za kupata wazo bora la biashara, kupata mtaji, aina 10 za mitaji. Hii ndio kazi. Lakini ukishapata hii flow nzuri unatembea. Kwa tengeneza topics, tengeneza zile subtopics, modules, basi inakuwa rahisi.
Example hata kwanza ambayo nasema iko hivi.
Ehe.
Na modules na
Ukishapata hivyo ni rahisi kupata cha ndani.
So nimeanza kutengeneza hii kwanza. Sasa mimi nilivyoanza, unajua napendaga nina topic and then nitaandika introduction ya hiyo topic.
Eh, tengeneza mpangilio.
Sasa kwa sababu cha kwangu mimi ni more kama nafanya presentation yangu. So naweza nikawa nimeangalia interview ya msanii kwa mfano, topic ya kwanza kabisa nilikuwa na discuss kitu ambacho lazima apigane.
Utamuua Stewart.
Nasema
Greatness
mawazo yake
is rooted with pain.
Discuss
Hivyo.